Vision TV, bridging ideas to reality.
IP and trade. I call it IP and business kwa sababu trade utaanza kuzungumzia WTO, sijui WIPO, sijui UNCTAD. Nafikiri kwa level ya hawa. Tuzungumzia IP and business. Yaani kwa maana nyingine, mnawezaje mkatumia mfumo wa intellectual property katika maamuzi ya kibiashara? Intellectual property and business. Sawa? Yaani mnawezaje mkatumia mfumo wa miliki bunifu katika maamuzi ya kibiashara? Yeah. Intellectual property has been referred to as a no man's land discipline. Yaani mfumo wa intellectual property hauna mwenye. Zamani wafikia wana sheria tu ndio mambo ya intellectual property. Ndio maana sisi tukasoma IP nini kiasi, lakini baadaye unakuja kurealize kwamba no, intellectual property is a must read or understood discipline kwa kila mhusika, mfanyabiashara, mkulima, mtafiti, mwalimu, mwanasayansi, mwanasheria, mfanyabiashara, kama nyie tunavyozungumzia wakubwa na wadogo. Namaanisha hivyo, wakubwa na wadogo. Wakubwa wako very serious kwenye hii issue. Ndio maana unapozungumzia makampuni makubwa Coca-Cola, sijui utazungumzia Microsoft, utazungumzia Disney World, utazungumzia Alibaba. They are very serious when it comes to intellectual property. They don't tamper with it. Na ukiangalia products nyingi ambazo zinakuja kwenye market zina multiple rights, multiple intellectual property rights. Unaweza ukachukua tu mfano wa chupa ya maji unayotumia, si ndio? Una IP ngapi hapo? Eh? Nyingi ngapi? Eh? Nitajie mojawapo ya IP rights. Chupa. Ah. Industrial design. Thank you. Nyingine? Aha. Nyingine? Barcode is not huh? The label. The marketing. Huh? Si ndo trademark yenyewe. Yeah. Pia maybe also huh? Nini? Maji yenyewe. Sasa maji ni wewe unayapatent vipi maji? Aha, that's the point. Sawa. Kwa nini wewe unanunua Kilimanjaro ununue Uhai? Kwa nini unanunua Uhai ununue Kilimanjaro? Why? Eh? Ni kwa sababu wewe unatokea Moshi? Hapana. It has to do with taste. Mwingine akinywa Kilimanjaro anasema no, I'm more satisfied. Mwingine akinywa Uhai, I'm more satisfied. Kwa hiyo lakini taste is a consequence of what? Huh? No, we can, yeah, patent, but it's a consequence of innovation. Si ndio? Mchanganyo ule na maji, the chemical composition. Sawa? Na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kukuta product moja ina multiple rights. Vipi simu yako? Ina IP rights ngapi? Nataka tuzungumzie IP and business. So your phone, how many IP rights can you think of? Eh? Eh. Basi mimi siku moja niliaibishwa kweli kweli. Tulikuwa Geneva. We were in Geneva, then I met with the manager of IP wa Nokia. By then Nokia was a big hit. Well, we were just talking over the tea break. Akaniuliza, what do you think kwenye Nokia phone, a normal Nokia phone, how many IP rights will be there? Then nikafikiria nikasema, oh, to be smart, nikasema maybe 10 different IP rights. How can you think again of it? Sasa think nini? Yeah? Akaniambia on average zinaweza zikawa 150 hadi 300. Nikisema complication. Nikasema how on earth that is possible?
Kama to appreciate that, wewe ivunje hii simu hii, dismantle. Sawa? Every single bit, component, chips zile nini nini, zote zina attract independent intellectual property protection. Sasa utazungumzia kwa mfano mtu akiwasha simu ya Nokia, kaificha huko kwenye drawer. Can you tell? Ule mlio, si ndio? Ah, kumbe ile is a brand. Eh? Nikiwasha gari hapo kwa mfano labda Nissan. You can tell the difference. Hapo. Ni kama vile sisi kwenye mfumo wetu tuna register nini zile sauti. Unaweza rafiki yako hata hajaingia ndani umesikia ah, fulani kafika. Si ndio? Kwa sababu umeregister kwenye database yako. So the same applies kwenye context ya IP. It's a question of how strategically you deploy IP kwenye protection. Sasa unaona hawa kwa mfano wanasema naweza nikawa na patent na IP rights 100, 150. Inamaanisha hata positioning ya button. Yeah? Keyboard. Zamani ukibadilisha simu, the first problem you will be having ukibadilisha brand ni kujua space iko wapi, sijui capital iko wapi. Sasa vile vitu sio just academic sort of initiative. Ni vile vitu inamaanisha ni innovation kwamba kule connection point iko tofauti ya simu hii kwenda simu hii. Kwa my point ni nini? Unapo deal na innovation kwenye biashara yako, kwanza uwe very very proactive. Yaani wanasema usiache jiwe bila kuligusa. Eh? Kwa sababu I've been dealing with a number of SMEs na report niliandika ya WIPO SMEs in Tanzania. It was 2012 kwamba kwa nini labda inakuwa difficult kwa SMEs kuuza IP. Mojawapo ya issue ni kwamba kuna vitu tunavi underrate which are equally important. Eh? Unakuta a company or an enterprise ina website, ina brochures, ina nini zile internal manuals, ina list of customers, sawa, with the descriptions themselves. Alafu namuuliza hizi vipi unazichukulia? Ya, hizi document tu. Do you take it as assets? No. Sasa naambia wewe, mtu unapotaka kuuza kampuni yako, yule anayetaka kununua atakuwa interested kwanza na nini? Sasa anataka aone presence yako. Market outlay. Wewe una royal customers wangapi? Eh? So information like this need to be kept na kwamba u appreciate kama wewe una vipeperushi vile viko subject to intellectual property protection, right? Si ndio? Ni copyright material, ni publication, flyers. You may have information just one page. Maybe the logo is there, the design is there, it's an IP. Your website, kama unayo, is a copyrighted material, an asset kwenye hiyo kampuni au kwenye biashara yako. Kwa the crucial point ambao nataka ni insist kwamba unapofanya maamuzi ya kibiashara, kwanza u appreciate kwamba ili for you to be successful in the market, number one, you have got to be distinctive with a certain measure of distinctiveness. Yaani wewe umejipambanua. Kwa nini mtu anatoka hapa anaacha product zote anapita kwenye shelves, si ndio? Mpaka anaenda kwenye ile product. Kwa mfano, kwa nini labda mtu anataka anunue tu White Dent? Kwa nini mtu anataka anunue Colgate? Anaziruka zote, na wengine wako prepared, hata ukimwambia bwana, mimi hapa nina White Dent sina Colgate, ah basi mimi ngoja niende duka lingine. Yule mteja ameshakuwa kitaalamu tunasema enslaved to the brand. We have got a gateway, a door, patent information. Ni kujua tu wewe una zero kwenye kona ipi. Kutaka kujua hivi kama ni wine manufacturing au una deal sijui na vitenge, designs, whatever. What has been done elsewhere? Na mimi nawezaje nikaja na kitu bora zaidi? Kwa siku zote maisha mwanadamu na ubunifu umeendelea kuboreshwa because we build from pre-existing knowledge and we come up with more advanced and better solutions. Na mwanadamu tusingekuwa hapa sisi kama kusingekuwa na watu ambao wana take advantage ya hiyo situation. Sasa hizi vitu vingi we take for granted, unajua eh?
Kwa mfano mobile phones sasa hizi tuna take for granted, lakini can you imagine years back, maybe 30 years back, how was it? Communication ilikuwaje wakati huo? Kutransact, how did you do? Sasa hizi una M-Pesa, Tigo Pesa, sijui T-Money, T-Mobile. Easy, unaweza ukakaa hapa naendelea ukamtumia mtu huko, lakini hii imetransform relationship ya watu to a greater extent, lakini tunachukulia tu, lakini someone thought na kuangalia, no, I can come up with a better solution. Kwa nini watu waende benki? Kwa nini uwe na kitabu vile vya benki ya posta ya zamani, ukitoa 10,000 sijui unaandika, si ndio? Those days are gone, lakini because of innovation, interaction. Kwa ni hivyo pia katika your sphere of activities, jaribu ku open up na kwenda kwenye hizi patent information, kwa sababu zitakusaidia wewe kujua niende mwelekeo upi kutokana na wengine wameshafanya nini katika hiyo field. Jambo la pili, hiyo ni moja tu inakupa wewe platform ya kuweza ku navigate, kujua uende wapi. Jambo la pili, through patent information you are now in a position ya kujua ni aina gani za ubunifu ambazo unaweza ukazitumia bila kuvunja sheria. Aina zipi za ubunifu ambazo you can make use of it without breaching the law. There is something, I hope it has been mentioned to you. We call it public domain. Information in the public domain. Yaani ni zile taarifa ambazo kipindi cha ulinzi, protection duration has expired, na ziko for public use. You can access, you can make use of them without necessarily requiring a prior permission ya owner. Tunasema information in the public domain. Yaani kwa sababu mfumo ulivyo wa patents hata utility models ni kwamba yule mbunifu akishapata ulinzi akapewa kitu kinaitwa patent certificate, maana yake ni nini? Maana yake anapewa haki ya kuzuia wengine kutumia ubunifu wake bila idhini yake. Nafikiri mmeambiwa kitu kinaitwa exclusive rights. Sasa kuzisoma unaweza ukasoma, eh? Lakini kuzitumia huwezi. Ukizitumia unavunja sheria na anaweza akakushtaki, unaweza ukashtakiwa kwa sababu ya kufanya matumizi bila kupata prior authorization. Sasa hizo exclusive rights, hizo haki ambazo anapewa mbunifu, they have been given for a limited period of time, yaani zinapewa kipindi hususan, tukitumia hilo neno, yaani kuna specific duration of protection for patents. Hiyo duration ikiisha, maana yake nini? Eh? Eh? Tofauti na trademarks kwamba utarenew indefinitely, patents in a specific time, after which ni kama sasa unaambia okay, wewe umesha enjoy vya kutosha, acha wengine wafaidi, kwa sababu there is a public interest rationale behind the intellectual property protection. Kwa hiyo inamaanisha ile inatoka kwenye ulinzi wa kuwa exclusive inakuwa sasa non exclusive, kwamba inaweza ikatumika na wengine, eh? Sasa hizo msizidharau, hizo ambazo ziko kwenye public domain tunaita expired patents. Unajua kiwango cha ubunifu vinatofautiana, eh? Nchi na nchi, eh? Kitu ambacho kinaweza kikawa useless kwenye territory fulani, it could be quite useful in another territory, si ndio? Kwa mfano labda tuchukulie nchi kama Marekani, level ya innovation yao iko juu sana, eh? Sisi tuna struggle na hizi innovation ndogo, wenyewe saizi wanaenda mwezini huko, wako kwenye different level, eh? Kwa hiyo unakuta innovations nyingi ambazo they are equally important kwetu, labda kule zimesha expire, ready for take, unaweza ukazitumia. Kwa hiyo mkiwa wabunifu, make use of the patent information kwa kuangalia which are still valid and which are not within the protection regime. Mkishajua hivyo, inamaanisha mnaangalia tu duration, kwa sababu kule wanaweza wasi indicate kwamba ime expire.
Traditionally at international level, the maximum you can get for patent protection is 20 years. Labda kuwepo na extremely exceptional situation ambazo registrar anaweza aka extend, lakini I've never seen a jurisdiction ambayo inaenda beyond 25. Kwa hiyo unaangalia hii ilikuwa applied lini? You calculate. Ukiangalia imeshapita miaka 20. By necessary implication utasema hii iko kwenye public domain. So I can use it. The other time nilikuwa nazungumza na watu wa nini, kiwanda cha dawa hapa Mwenge. Yeah, Shells. Nikamwambia nyie kwenye pharmaceutical, unajua patents nyingi kwenye pharmaceutical ziko kwenye public domain. Why don't you make use of it? Ikawa it's not, maana wenyewe walifikiri kile ikishakuwa patent basi milele. It's not like that. Well, for innovation purposes, a patent inawapa nyie a platform nzuri sana, sio tu ya kujua kwamba what is the level of innovation katika relevant field, lakini pili, zile ambazo mnaweza mkazitumia bila kuomba ruhusa ya mhusika, zile ambazo ulinzi wake au kipindi cha ulinzi kimefanya nini, kimeisha. Kwa huu mimi nasema nawapa a clue ambayo itawasaidia. At this level mnaweza msijue how to navigate kwenye search, lakini get to know. Yaani wewe ukiwa mbunifu uwe tayari na knowledge. Hata ukikutana na wabunifu wenzio wa nchi nyingine, you can tell them kwamba no, the best way we can move forward to make use of the information in the patent documents na documentation system ambao zinawasaidia nyie kujua where is the direction of innovation. Yapi ambao unaweza ukatumia without prior authorization of the owner. Now, the other point which I would like to emphasize regarding the patenting, napozungumzia hizi Kiswahili ya patent mnajua eh? Eh? Hataza. Kiswahili bwana. Tumo. Eh? Si ndio? Hizi hataza ni kwamba wakati fulani sisi tuna tatizo. Nasema sisi, yani sisi katika hizi developing and least developed countries. Mara nyingi tunafikiria patents. We think of a patent, we only thinking about complicated technologies, complicated innovative ideas. No, patent is not necessarily dealing with the complicated solutions. Maana mtafikiria tu space technology, aeroplane. Nyie wenyewe katika your level of creativity na business operations, you can generate, you can create a solution ambayo inaweza ikawa either it qualifies for patent or it qualifies for utility model. Sasa tofauti ya hizi mbili ni level tu ya scrutiny. Sawa? Patents ni higher level ya scrutinization, unapoangalia hilo innovative ipoje. Kama unaona yale masharti ya patents ni magumu, tunawashauri applicants omba utility model ambao ni rahisi kuipata, kwa sababu masharti ya ulinzi wake madogo. Sasa naposema mrahisishe na mjue kwamba hata innovative activities ndogo tu zinaweza qualify for patent, inamaanisha I think it's about 4 years ago sisi tulipata instruction from a client in the US. Yeye anasemaje? Anasema nataka ni protect, mnisaidie kusajili. Yeye ameshasajili Marekani hiyo patent. Anasema mnisajilie na Tanzania, Zambia, Congo, kwenye nchi ambazo ziko chini ya organization inaitwa ARIPO. Okay? Imagine hiyo ilikuwa inahusu nini? Anasema ni patent kwenye special design ya brazier. Nini sidiria? Si ndio? Mimi nikawa a bit shocked. Hii sidiria inatokeza patent. Eh? Lakini maelezo yake pale utakubaliana naye in terms ya the innovative design. Samahani, natakiwa samahani kwenye kikao kingine. Ningependa niishie hapo kwa leo. Kama kuna maswali I'll take it. Kama hamna, ndaacha nani atapatia.
Namba ya simu.
Jamani, karibuni, ndio wakati wenyewe. Kishapita leo ni siku kitu kingine tena. Karibuni. Yeah.
Yes, how are you?
Tumruhusu Luciana, karibu.
Asante mwalimu.
Karibu.
Mimi kipekee nikushukuru japo muda wako ni mdogo sana, lakini umetuachilia madini makubwa sana. Mungu akubariki kwa hilo.
Asante sana.
Ni Watanzania wachache wanaoachilia vitu ambavyo viko ndani ya nafsi zao, si tu kwa pamoja na elimu, lakini viko ndani ya jinsi Mungu alivyokuumba. Ubarikiwe.
Asante.
Kwa mfano mimi kampuni yangu natolea mimi, sitamani kusema kwa mwingine. Mimi ni Viva Plus.
Aha.
Yaani ukija nyumbani kwangu utadhani mganga wa kienyeji. Nina stretch mark, nina mafuta ile glycerin, nini mafuta gani? Hand lotion, nina Viva pilipili, nina spices, vyote vinatumia Viva Plus. Naogopa kuweka jina lingine kwa sababu ufahamu pia sina. Nasema wateja wameshanizoea kwa Viva Plus. Nikiweka lingine jina lingine nitaanza kunigharimu. Vitu vya namna hiyo. Sasa unaponiambia hapo ndio unajua kunichanganya? Kwa kweli umenichanganya. Yaani nimetoka sifuri mwalimu, labda uache na
Hujatoka sifuri, mbona unauliza maswali?
labda.
Eh?
Sasa nimechanganyikiwa, sijui ni utaratibu au ni vile nilivyokuwa napenda mimi, sijui ndivyo sheria ya nchi ilivyo, sijui.
Mi Ngoja nikutoe hiyo, you don't need to get confused. Sawa.
Nilikuwa namuiga Mo.
Yeah. Eh.
Namuiga Mo kwa sababu Mo ana items nyingi lakini zote zina brand name Mo. Sasa na mimi nikasema Viva Plus nitatengeneza kitu chochote mpaka hii
Eh. Eh. Ah, sasa hapo ndo nikusaidie sasa. Kwa hiyo ukitoka kwenye pilipili, kutoka hand lotion kwenda kwenye pilipili, unaongeza nini kwenye ile brand?
inaitwa na ndio.
Kama Mo anavyosema, Mo sijui energy drink, Mo Coca-Cola. Huh? So what do you do with that your core? Baadaye unaongeza vikorombwezo vipi kutofautisha pilipili, wine? Au unaendelea tuna Viva Plus, Viva Plus, Viva Plus. Kwa sababu moja ya issue hiyo ni business choice. Hujavunja sheria yote nchi. Sawa. Lakini unasikia, mimi nataka nikiona tangazo kwenye TV Viva Plus, nianze kufikiria nini sasa?
Naam. Ndio. Ndio.
Pilipili, wine, lotion. I say, yaani hapo umeshanipoteza. Sasa itakuwa vitu vingine tena. Kwa hiyo the secret ya brand ni ile mtu akiona ana connect kwenye relevant product.
Ndio.
Humwachi sasa yupo njia panda mpaka spend some few minutes kujua hii ni pilipili au hii ni wine. Eh? Kwa hiyo unaweza uka proceed along the same lines kwamba okay, Viva Plus is one of the big brand. Lakini Viva Plus what? Nitaibrand vipi labda tunapoenda kwenye line ya product nyingine. Lakini ulichofanya is not unlawful, is purely your choice. So don't feel kwamba, lakini mi naona potential opportunities ambazo utazimiss ni hizo, wateja wako baadaye unaweza ukaanza kuwavuruga. Sawa? Alafu danger nyingine unajua ni ipi? Ukichemsha kwenye pilipili, watu wataichukia Viva Plus hata kwenye wine. Wataichukia Viva Plus hata kwenye lotion. Lakini kumbe tatizo lilikuwa kwenye nini?
Pilipili
Pilipili tu. Lakini kwa sababu zote umeweka mayai yote umeweka kwenye kapu moja.
moja.
Sawa? Kwa hiyo hiyo itakusaidia wakati fulani. Hujawahi kuona Coca-Cola? Maji yao ya dazani kuna sehemu hayapendi kwa sababu ya taste. Lakini imeathiri Coca-Cola.
Haijafika.
Lakini wangeaita yale maji Coca-Cola. Sasa Coca-Cola mimi sipendi. Kwa hiyo kuna hiyo business dimensions, you have got to look at it. Lakini sio kwamba umevunja sheria, zile parameters ambazo zina.
Na hapo hapo nikujaziliza. Kwa mfano hao Coca-Cola kuna maji nilistuka, nimeona maji yanaitwa Viva. Nikasema jamani, mbona wameanza kuniiga hawa tena? Kwa sababu wao ni mapapa.
Au wewe umewaiga?
No, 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 mimi ndio nimesema wewe mwalimu. Mimi ndio nimetangulia. Wao maji yamekuja juzi, wamekuja juzi.
Umesajili?
Yeah, nimesajiliwa.
Umesajili?
Ngoja. Ngoja.
Viva Plus yani ni Viva.
Ngoja.
Ndio wale wale wakina Komoa na kina Kombora. Si umenielewa?
Kwa hiyo wewe sasa baada ya kuona hivyo ukafanya nini?
Kwa hiyo nikaogopa. Nikaishia kunung'unika.
Sasa
Kumwachia Mungu.
Umemwacha
Mimi naomba niongeze kwa ajili yako. Yaani kidogo kwa uzoefu wangu nilikuwa nahangaika naye mamake haya. Huyu Viva Plus. Si anasema Viva Plus kila kitu. Lakini Viva Plus angeandika labda vile Viva Plus pilipili. Itajulikana ni pilipili. Na ile pilipili zile words wanasema kule BRELA, yale maneno yanaweza kutumia mtu yote. Lazima utie ka kitu fulani kionekane mpaka kwa ubunifu fulani.
Na ubunifu.
Viva Plus pilipili, alafu weka alama.
Labda logo.
Ile alama utakayoiweka ndio itakufanya mtu mwingine hatakuibia, lakini neno la Viva Plus mtu yote anaweza kulitumia, huwezi kulizuia, maana ni neno la kawaida. Hiyo ndio nani yao wale. Kwa hiyo wewe weka kaja kama ni katiki au kama vile nini, angalau uonekane Viva Plus pilipili na kalama fulani na kitu fulani tofauti fulani.
Hiyo point umezungumza ni ya maana sana kwa sababu unapochagua mark pia make sure it is registrable. Na ndio maana nilizungumzia ile descriptive na non-descriptive. Nafikiri mtu wa BRELA alizungumza. Huwezi kutumia neno ambalo kwa mfano unasema Viva Plus pilipili au unasema mwingine asiruhusiwe kutumia pilipili. It can't. Hata kuruhusu, atasema okay, tunakuruhusu, lakini wengine wanaweza wakatumia pilipili na hutakuwa na haki ya kuwazuia. Kwa unatafuta kama ile complementary item, labda logo fulani, au unaweza ukaweka Viva Plus pilipili katika special character. Yaani zile herufi zenyewe ni ubunifu. Sawa, kama Coca-Cola, si unaona ilivyoandikwa mcharazo ule? Wenyewe wameprotect hata zile character design. Kwa unaweza ukafanya hivyo, ukatumia neno la kawaida lakini ukaliweka katika special character.
Dr. Samani, nikirudi kwenye mfano wako wa kung'oa, kukohoa na nini, kwenye issue za copyright, kwa maana ya vitu kama trademarks hizi na nini.
Yeah.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.